Because it's history. It's history.
Yeah, it's history.
Yeah, it's history.
It's history. Wanasema nothing is permanent.
Yeah, nothing is permanent.
Nothing is permanent. Kila kitu kiko temporary. Kwa hiyo hili nalo litapita, ni upepo mbaya tu umepita, na hili nalo litapita, au sio?
Yeah.
Au nakosea baba?
Sana. Hakuna jambo jipya duniani, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo.
Yeah, yatakuwepo.
Yeah. Yeah.
Halipingwi.
Hakuna jipya.
Na kama mnakumbuka dada pia alisema hata kuja kufanya birthday tena.
Hicho ni kitu ambacho nimekisema na nimekimaanisha kwa party kama ile kubwa.
I hope. Okay.
Kiukweli, Watanzania wenzangu, mashabiki wasitegemee kuona nikifanya hivyo, although nitakuwa na practice vitu kama, of course, kwenda kusherekea na watoto yatima, kutoa msaada na kadhalika, kufanya dua, kwenda kufanya prayers.
Okay. Yeah, that's great.
Mimi baba bwana, mimi waga najitaga 0.5 wa Kiislamu na Kikristo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi I believe in God.
Kote kote.
Na naamini Mungu yupo na muamini Mungu, lakini waga niko kote kote.
Wewe umezaliwa mwanadamu, dini umezikuta duniani.
Mimi nimezaliwa mwanadamu.
Yeah.
Exactly, mimi niko kote kote. Mimi na practice Uislamu, na practice
Ungezaliwa kwa Wahindi ungekuwa Muhindu.
Kweli kabisa.
na Ukristo. Kwa hiyo when it comes to my birthday nitafanya, nitaenda kanisani, nitatoa sadaka, nitafanya ninachotakiwa kufanya, nitatoa sadaka yangu, nitaenda msikitini hivyo, lakini sitoweza kufanya party kwa kweli, kufanya ile kusherekea, kupamba, kuwafanya watu wale wanywe, na that's not gonna happen until I die.
Ndio. That wild. Yeah. Okay, then that's a good idea actually. Unafanya kitu ambacho mtu anaweza akaona ni kidogo, lakini kwako wewe ni kikubwa moyoni.
Yeah, ni kikubwa, right. Now of course kitanifanya tu nijisikie vizuri, kwa sababu nikisema nifanye party nitakuwa na uoga, inaweza ikatokea kitu kingine ambacho kitaweza kuni.
Umeona? Yeah, sure.